Kuna mtu akichukua simu yako Mandala anaweza kaa anashangaa vitu ambavyo kina Kevo anavifanya, vitu ambavyo wamefanya kina nani ambao walikuwepo nao.
Mtalia kilio cha mbwa, mtalia kilio cha mbwa. Ningefanya mimi najua kujafikishana mbali, lakini kwa sababu na hao washanisomana kwamba huyu Mandala ni mtu wa kufunzia, tunaweza tukafanyia hivi na akakausha. Angekuwa mtu mwingine asingekubali.
Kwani Mandala hizo video wao wanajua unazo au wewe umezipata kwa siri? Maanake kama ni hatari, kwa nini wewe uko nazo hizo picha?
Kuna wengine wanajua ninazo, kuna wengine wanajua ila kao kujua sababu naelewa mambo ya kuchafuana, naelewa.
Sasa hiyo picha ya hatari ambayo unaweza ukaposti nchi nzima ikastuka ni ya nani hata katika hao watu?
Ndio hao watu wanaonipigisha mimi shoti na hatari zao kwenye simu, lakini siwezi kufanya hayo mambo.
Wenyewe kwenye hiyo video walikuwa wanafanya nini?
Na hili tangazo lako baada ya kuja watu wamechukua video wamemtengenezea shoti, na kwa nini tangazo alipo mpaka sasa hivi kama haumo kwenye hiyo shoti?
Wakisema tangazo alipo, utachukua hatua gani? Utampiga mtu, utampeleka polisi, utafanya nini?
Hapo vyombo vya sheria tena vinafanya na mwanasheria wangu tena hapo, au mwanasheria wangu ambaye kasomea miaka 4 sheria, watalumbana mahakamani.
Bwana, unaongea na Lugano Israel hapa.
Ndiyo.
Bwana poa, nikasema ngoja nimtafute Mandala hapa nipige naye story. Bwana, kimetokea kitu gani? Nasikia mambo radhi. Kwani kimetokea nini ndugu yangu?
Hoja ona kilichoendelea.
Eh?
Hoja ona kilichoendelea.
Ni mimi niliona tu picha picha zenu unachukua hela pale na nini kwenye bahasha, hazikuonekana hela. Sasa hatukujua ni nini ambacho kimeendelea. Hebu tuambie ndugu yangu, tueleweshe kidogo.
Mbele kumetokea tu ni watoto kuwamtengeneza shoti zao kina Kevo, kumchafua tu mtu aonekane kwamba alitumika, lakini ni misho tu zimetokea kwamba matangazo kwamba itakuwa haya nilipigia simu watu wanafanya tangazo pale kwenye jengo lile la nini lile la Salamanda, kwenda pale ndo picha ya kwanza nilipiga video zile bila kujua, baadaye akaanza kuziposti. Kwa hiyo wanasimba wengi wakaamani, ndio maana kaja kuomba msamaha.
Ako kumbe ulienda kupanda kwenye jengo la Salamanda?
Sio nilienda kupanda. Yaani ni story kidogo ndefu, kama una muda kidogo naweza nikakuelezea kama utaweza ukanielewa, lakini ni muda yaani kidogo unielezee uelewe.
Haya, twende, wewe nielekezee, haina shida.
Sawa. Ni nini? Kuna siku niliposti video ya dabi ya Simba na Yanga Meja Isamuhyo kule. Ile video ambayo mnaiona inatembea yule babu anamwaga maji, mimi ndio niliposti, hata ile kaidownload kwangu. Kwa hiyo baada ya ile video kutembea, nilipigiwa simu siku hiyo na mtu mmoja pale Jangwani, pale katika ofisi zao Jangwani, nikaambiwa Mandala tunakwambia kuposti posti video za wazee hawa wanakasirika, haya mzee akasirika, ongea naye. Yule mzee nikaanza kuongea naye, akaanza kuongea maneno mabaya sana juu yangu, akasema usipoifuta hii video mambo mengi yatakuja kutokea. Mimi nikamwambia siwezi kuifuta hiyo video. Kukaa siku mbili mbele, nilipigiwa simu na mtu mmoja, jina lake siwezi kulitaja, akanipigia, maana Mandala kuna tangazo, tulikuwa tukalifanya tangazo wapi? Tangazo linahusiana na mifumo ya usafirishaji, yani kama kurequest zile mabodaboda zile nini taxi, kurequest kampuni inatoka Zanzibar inakuja Tanzania. Kwa hiyo huyo mtu anataka atumie mashabiki wa mpira wenye nguvu wa Simba na wa Yanga. Ni kiongozi wa Yanga, siwezi kutaja jina lake, lakini ni kiongozi wa Yanga, lakini sasa kampuni yake anahitaji atumie mashabiki. Sasa hawezi kutumia mashabiki wa upande mmoja, tunahitaji tutumie mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo katika mashabiki wa Simba mmoja wapo ndio umeteuliwa, ila kundi la pili ambao watafanya matangazo atachaguliwa mashabiki wengine. Sawa, nikauliza tunaenda kufanya wapi tangazo? Wakaniambia tangazo ni sawa, tumeenda kule Salamanda. Nikamwambia mimi siwezi kwenda Salamanda kufanya tangazo. Akasema pale Salamanda ni ofisi, kuna ofisi nyingi pale zipo, kwa hiyo tunaenda tu kwa ajili ya kuingia mkataba, ila tangazo hatulifanyi pale. Ndio tukaenda pale kwenye hiyo ofisi ile, tukiwepo mimi kina Kevo kina Godi wale kina Mchome, tumeenda tukakutana kweli na huyo mtu kiongozi, tukazungumza, tukapanga mipango. Zile bahasha ambazo mnazoziona zile alitoa yule kiongozi, katumia zile nauli ni 50,000 50,000 tu, kila mtu kampa. Baadaye Fomao akasema naomba tengeneze content ya kama challenge hivi ya simu zangu kama anavyofanyaga.
Na mbeni hizo bahasha tunakutengeneza content kama anawapa nyinyi bahasha hizi sawa. Kweli Fomao tukampa zile bahasha akawa anatulia. Sasa cha ajabu kwamba timu iliyochukua video ya kutengeneza hiyo content ya kile channel cha kile simu yake Fomao. Baada ya dakika 2 kutoka pale video ya Kinjo, yani inaonyesha kama umetumiana. Alafu kuna sehemu ukiona kama vile inapanda kwenye lifti, alafu ukikuwa anaongea umefuta nini, umefuta nini. Kipindi unatoka pale Salamanda kuna zile lifti za kutembea. Kidogo kamshika mkono kaambia kaingiza kwenye lifti alafu ile zinapandisha juu. Kilikuwa anachukua video chini. Sasa Mungu anamuona kwa hivyo sisi tumekuja kuingia mkataba wa hiyo kampuni ambayo mlioniita. Sasa inakuwaje mnaweza kuchukua na hizi video, yani tafsiri yake ni waeleweni, yani mimi siwaelewi. Shida yenu ni nini? Nikamuoja kwamba kwa hivyo tukija kuona hizi vitu posti tutagombana. Kimaisha kawaida sio jambo baya kuja mimi kama Salamanda kwa sababu kuna ofisi nyingi. Lakini kwa taswira katika divisi za mpira ukiposti kitu kama hiko kwa mimi cha baya kwa mashabiki wenzangu wa Simba na kuja pia na jamii na jambo ya maisha ya kawaida kuja kuongea mikataba ya makataba ni vitu vya kawaida. Lakini shabiki anapoona kitu kama hiki akili yake itarudia tena kwenye masuala ya matangazo. Oh, si na nini? Kweli hiyo sio Kevo akaposti kitu. Cha ajabu kwenye magrupu ya Simba zimetembea sana zile video. Ila hata kuchukua kubwa kiasi hiki ikakaa tu kimya. Ndio ikatokea ile issue ya kwenda Mbinga ile ambayo mimi nimealikwa mimi na Mchome. Kwa hiyo kufika kule kina Mchome wakaanza kuimba, yaani kuimba kwa Mbinga baada ya kutoka kwenye mbali, kabili yetu anakuja kutupeleka sehemu kama kwenda usiku, kwenda kula, wanaokunywa wanakunywa. Sasa usiku kufika tunajulikana ule msio ile baa atakupa sisi mic. Yaani moja mmoja, Mandala asiongea, akaanza kutamba pale Simba. Akaenda akapoa ile mic Mchome, akaanza kuimba kichana kwa nia kidogo ndo akamwambia Mchome, hiyo video sio kaiposti, kwa sababu unapoposti hii eneo la kucheza muziki na mimi nipo. Wewe unapoposti hiyo video, tafsiri yake itaonekana ni mwenyewe na kuunga mkono kwa mambo yako unayofanya ya kumshangilia kama kwa post. Kwa hiyo pengine za kuposti, nasema huko sawa. Baadaye tunapocheza muziki kama hiyo bila ikicheza muziki na kuchukua video. Baadaye ikatengenezwa content kwamba eti mimi katika ushangiliaji wa chama kwa umia akaunganisha video na mimi nipo. Ndio nikaanza kugundua kwamba hawa watu wanashirikiana kwa pamoja kwa kunitengenezea mimi content za kuniharibia, kunipigisha shoti. Na lakini kaingia nyuma kwamba inawezekana kile tukio limeenda Jangwani kwenda kuchukua video kwenye uwanja, na yule mzee mara alipiga simu na akaniahidi utakuja kuona. Kwa nini akili yangu inavyonipeleka kwamba ile tangazo ilikuwa tangazo, ilikuwa ni tekniki tu ya kutengeneza ya kunipigisha shoti, kwa sababu ilionekana kuna baadhi ya video zinachukuliwa zilikuwa zihusiani na chochote zile video, yaani zilikuwa hazihusiani na chochote.
Kwa hiyo hata mkataba wenyewe hamjaingia na wala hamjazungumza chochote.
Hakuna cha tangazo, watu fanye mimi labda ndio nimekasirika nimeongea, tuwaone basi wale wengine nao kina Kiimo kina wao watengeneze hilo tangazo. Hakuna cha tangazo, hamna cha nini. Yaani mimi nakwambia tu ukweli. Kuna hapo mimi nitaongea hapo, kuna namna mimi nitawahoji vizuri maswali. Na kuna kitu mimi nikwambie mfano. Nilishakutana miradi mara moja akaniambia Mandala acha kuongea ongea. Hamna, yaani Yanga hakuna shabiki anamfuatilia kama wewe. Ile kauli miradi mimi nilichukulia kawaida kwa sababu kama nikaanza kujitathmini na ukubwa kiasi gani mpaka Yanga anifuatilie. Lakini kwa situation iliyotokea naanza kuamini maneno aliyosema Miraji. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mpango mkakati umepangwa kuanzia, yaani ukitumia akili ya kawaida, hii short ilianzia kama mashabiki tu. Ilianzia mpango mkakati kujua kwa sababu wamemtengeneza, wamenusa Salamanda na kuwa zile bahasha, picha na pigwa, zile wachukuliwa, hapo mpaka sasa kuna kitangazo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hapo unaona kabisa kuna mfumo umetengenezwa wa kujaza, na mimi kuna muda kwa wasiogopi kuongea kwa sababu mimi nilioathirika ni mimi. Wewe huwezi kunizuia mimi kuongea na nafahamisha matukio, yaani huwezi kunizuia na kwa sababu nafahamisha matukio. Kwa nini tuwe simu na ule mzee akiwa Jangwani? Na kwa nini ipo Salamanda? Na kwa nini nichukue video mle? Na kwa nini zipostie? Na kwa nini zilikuja collaboration? Maswali ya msingi matatu ambayo naweza nikawahoji na ikaonekana kabisa hawa watu wametengeneza mimi kama kunichafua kwa mashabiki wenzangu wa Simba. Na ni maswali ya msingi matatu. Kwa nini nilikuwa nipigie simu akiwa Jangwani? Kwa nini nipigie simu niende Salamanda kutangaza tangazo? Na Na kwa nini walichukua video mle ndani? Na kwa nini video zivuje waziposti? Na kwa nini mpaka leo tangazo halipo? Maana maswali matatu ya msingi. Basi tufanye nini? Nijaribu ili sipo. Kwa nini wengine wafanye ile tangazo? Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo ulichoenda kuomba msamaha kwa mashabiki wa Simba ni nini? Ni kwamba ni ile bahasha au wenyewe walikuwa na complain kitu gani ambacho walikiona?
Nilichokiomba msamaha, ndio maana nilikwambia mwanzo, kwa maisha ya kawaida kutengeneza matangazo, kwenda kufanya content matangazo na watu wanataka kwenda hapo Salamanda na ofisi zao. Kwa maisha pia kawaida ni biashara, ni business, ni kitu cha kawaida. Lakini kwa itikadi za timu zetu, na ndio maana kama unanisikiliza vizuri, walivyoniambia Salamanda nikagoma kwenda, kwa sababu niliwaambia siwezi kufanya tangazo Salamanda. Wakaniambia basi hebu kufanya tangazo, tunaenda kuingia makubaliano. Kama tunapoingia makubaliano, maana yake hakuna kamera, hakuna chochote. Tunaingia makubaliano, tangazo inaenda kupiga kwingine. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kibiashara, kitu cha kawaida kwenda kuingia mkataba makubaliano, lakini huwezi kufanya tangazo pale au ndugu yako ionekane huko Salamanda, unaleta taswira gani kwa mashabiki wenzako wa Simba au kwa viongozi wa Simba? Na ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Kwa tafsiri sahihi sio kosa, mimi kurudisha shoti, lakini mtu hawezi kukuelewa, na ndio maana kuomba msamaha, kwa sababu mtu hawezi kukuelewa kutokana na nini, situation nzima inayoendelea kwenda kwenye lile jengo na zile video zimeonekana ukiwepo pale, kwa hiyo hamna mwanasimba atakuelewa, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha pia nikaja kuwafafanulia jinsi ilivyo kwamba kweli mimi nimekosea, nimeenda, lakini kilichotokea hawa watu wamenitengenezea shoti. Na mimi natamani shabiki wa Simba yeyote alipo turudi na hawa watu wa Yanga kwamba wao wameamua kutengenezea mimi shoti, yaani maisha yao kumbe, yaani ni mifumo yao kuwatengenezea mashabiki wa Simba shoti, yaani wanahofu mpaka mashabiki wa kawaida, yaani ukienda watu wanahofu mpaka mashabiki wa kawaida, kwa sababu mimi maelezo yangu nimeelezea hapo, unaona kabisa hii jambo imetengenezwa, yaani unaona kabisa movement imetengenezwa ya kumdhoofisha Mandala, asikuwa anaongelea sana na sema sema Yanga. Kwa hiyo kwa kumkomesha tumtengenezee movement ya kumchomeshea gazeti.
Kwani Mandala aliyekuita ni nani hapo Salamanda?
Na nimeongea, nimepigiwa simu, jua nimepigiwa simu, hatuwezi kumtaja huyu mtu kwa sababu
Lakini wewe mwenyewe unamjua.
Kwani singine tumekutana tumeongea.
Sasa kama ni mbaya wako alikuwa anakutengenezea mazingira ya tangazo, au mbaya wako alikuwa anataka kupigisha shoti, kwa nini unaogopa kumtaja?
Yaani kwa hivyo kwa switch kama elezea jinsi ilivyo, yaani mpaka sasa hivi siwezi kusema kwamba tangazo shoti au kesho, lakini kwa jinsi ilivyo picha inavyoonekana unaona kabisa kuna kitu kimetengenezwa. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unaamini kwamba tangazo huenda likawepo mpaka sasa?
Kuna muda kwa sababu hiyo kampuni mpaka sasa hivi wanaotangaza wapo na sio na watu ambao wanaenda nao, yaani matangazo yanaendelea. Hiyo kampuni ni vigumu kuweza kuitaja ya uendeshaji wa hiyo kampuni ya magari. Matangazo naona Instagram yapo, watu wa pikipiki wanavaa maelekezo ya matangazo yanaendelea, lakini sio mfumo tuweza sisi hawa watu weza sisi, yaani mpango mkakati uliokuwepo sio Diana Kingo Mchombo, sikuona mtaa mmoja kufanya mtangazo wala mimi kuita tena si tangazo kudokezea kitu.
Sawa, aliyekupigia tangazo umemrudia tena?
Hakuna toka
Aliyekupigia hiyo simu kwamba njoo ufanye tangazo umemrudia tena kuuliza mbona kimya?
Yaani nilipo kule siku ya kwanza baada ya kupostia nilimwambia hiki kitu, hili tangazo ni wasi, sio tangazo, umeelewa? Yaani nilipotoka tu pale kutoka siku ya kwanza ya pili tulikuwa baada ya kuposti nikamwambia hili tangazo na wasiwasi, sio tangazo, kwa sababu kwa nini Kevua posti zile video Instagram wakati hazihusiani na hili tangazo tunaenda kulifanya?
Sasa ndo hapo Mandala, kama ulihisi kama sio tangazo, kwa nini hujaenda tena kumuuliza aliyekuita kwenye tangazo na sio hao kina Kevo?
Akasema Sio kumuuliza, aoni mtu kushamwambia moja mara moja kwamba hili tangazo sio tangazo. Ila wao sijui bosi wasafiri sio na wapi akirudi. Sasa mbona watu wengi wanatangaza?
Anasema bosi hayupo ni nani?
Ni yule mtu ambaye kulipa kwamba tangazo bosi kasafiri hayupo. Sasa mimi kuna swala siku na ambayo sasa kuibuka pale. Ukimsikiliza kwa nini kipindi unaongea naye alisema tangazo tunatakiwa tumfanye haraka iwezekanavyo ndani ya wiki hii. Alafu wao huyo mtu kuongea naye anamwambia bosi kasafiri mpaka arudi, sisi tuko na hesabu gani si nini. Kwa mfumo wa kawaida unaona kabisa hii ni picha imetengenezwa kwa ajili ya kunichomesha mimi gazeti.
Umeelewa?
Nasikia kulikuwa na matishio makali sana kwako.
Hiyo kitu cha kawaida.
Ni matishio gani ambayo umekutana nayo
Na
kutoka kwa mashabiki wa Simba?
hasa matishio na siwalaumu, ndio maana nimesema katika kwenda wangu msamaha, siwezi kuangalia sauti ya Simba kwa sababu wao wana haki ya kuongeza, kwa sababu hapa katika mashabiki ambao naaminiwa na wanasimba mimi, kwa sababu mimi ukiangalia wewe mwenyewe mjane nadhani unaelewa interview zangu mimi, ukiangalia mimi nilisema sana Yanga na ndio shabiki pekee nilishia kutolewa uwanjani na Yanga na yangu, yaani Yanga hawakuwataka hata kuniona kutokana na jinsi ninavyowapa challenge. Unajua mpira wetu hivyo, lazima upige motisha, uwatishe, ucheche, uwacheze. Kwa hiyo katika mashabiki ambao wanaongoza kuwasema vibaya Yanga muda wote ni mimi. Kwa hiyo ndio maana hiki kitu kutokea ikanitokea picha ya Yanga, kwa sababu Logano unaweza ukarudi sehemu moja, kuna picha moja naweza nikakupa. Mimi nisha kufanya interview nikasema klabu bingwa Yanga hawawezi kufuzu. Yaani hawawezi kufuzu. Wanasimba wa kuoga lori wafanye hivi wafanye hivi Yanga kufuzu. Baada ya kufanya ile interview nilipokea simu zaidi ya 30 za watu wa Yanga mikoa tofauti tofauti. Mandala, Yanga isipofuzu ndio utaijua Yanga. Mandala, Yanga isipofuzu ndio utaijua Yanga. Kweli Yanga ikufuzu. Baada ya kuto kufuzu tu, mimi siku mbili nikaja kupata ile ajali ya pikipiki. Kama unakumbuka nikapata ajali ya pikipiki. Siwezi kusema hata Yanga ndio ametengeneza ajali au amefanya, lakini kutokana na kile kitisho ambacho nilipata na kitu nimepatwa na ajali, mimi utakuja kupea, utaanza kusema sio ndio ikawa hivi, sio ndio ikawa hivi, umeelewa? Kwa hiyo hiyo vitu ambavyo navipea na viishi.
Kwa hiyo ndio maana ulivyompiga picha yule mzee kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo pale, ukaona unaweza kurudia tena ajali kama ile ambayo ilitokea mara baada ya kusema Yanga hawatafuzu na kweli hakufuzu, kwamba huenda tena kuletea shida nyingine. Kwa kama ulikuwa na hofu hivi Mandala.
Ndio maana nilisema, ndio maana kwenye tukio la shoti nilianza kuanzia pale. Unajua mimi nakaa narudisha nyuma mawazo, kwa nini kitu kitokee? Ndio maana nikakumbuka kwamba nilichukua video nikaposti, nilipigiwa simu na mtu akiwa Jangwani na akaniambia usipofanya kuna vitu vitakutokea na vinakuja kutokea situation kama hivi. Mimi nakwambia bro, mimi nakwambia ukweli. Hiyo siku nilienda kukutana kwenye kikao ipo hiyo mkataba kuingia nao, nimekutana na mtu mkubwa ndani ya Yanga. Mimi nakwambia ukweli. Na kama kweli kitu kitatokea nikitengeneza kweli shoti, mimi nitaudharau sana Yanga. Mimi nakwambia ukweli. Kama kweli tengeneza shoti tangazo ni shoti. Kwa jinsi ile kaunti inakuwa na ule mtu kumtumisha shoti, yaani mimi Mandala na ukubwa gani?
Mandala, huyo mtu mkubwa ndani ya Yanga ni mkubwa nani? Ulikutana na Engineer Said au nani?
Ndio watu wakubwa hapo wengi, lakini ndio hivyo nimekwambia
Nani makamu wa rais? Maana mkubwa ni nani ndani ya Yanga?
watu hapo wengi, ila mimi siwezi kumtaja mtu jina. Ila kwa hili tukio lilotokea, mimi nakwambia ukweli. Kwa hii situation iliyotokea, kuathirika ni mimi. Na nina haki ya kuongea kwa sababu nimechunguza na nimeangalia na nimeamini ni shoti imetengenezwa. Lakini naongea kauli naongea popote.
Sawa, Mandala, huyo mtu mkubwa mlipokutana naye wa klabu ya Yanga alikwambia nini?
Kifananisha matukio. Yes, tunaongea tu masuala business ya mkataba hivi, tutaingia mkataba, tunafanya hiki, ni kampuni ya biashara 1 2 3 4, tutaenda bali tutalipa kiasi hiki. Maswali ya msingi najiuliza, mbona mpaka leo tangazo halipo wala sio likizungumziwa? Mbona nipigishe shoti? Kwa nini nichukue video? Kwa nini nichukue video kile? Kwa nini nipigwe shoti? Yaani maswali ya msingi, yaani kwa maswali ya msingi kilichonipeleka pale tangazo la kuhusu biashara za usafiri. Kwa nini nichukue video za bahasha? Kwa nini nichukue video za vinywaji? Na kwa nini wale waposti zile video? Na kwa nini wafanye collab kwa wote?
Hiyo bahasha kwa nini uliipokea? Ulijua umefanya kazi gani kwenye hiyo bahasha?
Walipewa bahasha ni sisi Logano. Bahasha zile tulipewa na huyo mtu tulipoenda akatupa hela za nauli. Nisikia vizuri, akatokea
Nauli kutoka wapi wakati unakaa Dar es Salaam? Kwani nauli Dar es Salaam ni 50,000?
katika kwenye bahasha, ndio maana nimekwambiaje ni picha ambayo yotengenezwa, ni tulikuwa kwenye bahasha uishi ngapi. Baadaye Fomalo akasema tutengeneze content ya nini? Tutengeneze content ya simu, tutengeneze content ya simu, yaani kama simu hivi, simu zake zile, kama tunafanya kama challenge. Cha ajabu timu wachukua video ni ya Fomalo, lakini aliposti video ni Kevo. Umeona sasa kwa mfumo unavyoenda. Na siku hiyo tunatoka ni siku aliposti ile video. Na matukio yote alikokuwa yameunganishwa, yametengeneza kitu moja. Hapo wamepeana collaboration wote. Umeelewa vizuri?
Mimi nitaanza nini? Nitaanza lengo lao lilikuwa kwa mtumishi shoti, na ndio maana amechukua video, ameunganisha vipande, ametumiana na amepeleka kwa hapo. Baada ya kuvuma ile ametengenezea, ametafutia ngo zingine. Umeelewa vizuri?
Sasa mara baada ya kuomba msamaha, hatua gani unachukua?
Mimi naomba tu msamaha kwa mashabiki zangu wa Simba. Ila hili swala mimi nalifuatilia. Mimi nakwambia ukweli gani?
Unalifuatilia wapi?
Wakisema
Wapi utalifuatilia ndugu yangu wakati ulipata mwenyewe pesa?
mimi nisikilize, ugawe mnisikilize kwa makini. Mimi nafuatilia, hapo mimi na watu wangu, mimi na masheria wangu. Kilichonipeleka pale ni tangazo. Lakini baada ya kulipeleka tangazo nimechafuliwa. Baada ya kuchafuliwa nataka niulize maswali ya msingi. Kwa nini tangazo halipo na makubaliano ya tangazo ya kutengeneza wiki moja, na kwa nini zichukuliwe video mle ndani, na kwa nini zitengenezwe, na kwa nini zipostiwe?
Sasa aliyekuita kwenye tangazo hayupo kwenye watu waliokushuti, pengine yeye anashughulikia mambo yake na mambo mengine.
Maswali ya msingi.
Hao utawalaumu vipi wakati ulikutana nao na ukaungana nao?
Na subiri, nisikilize, mimi sibili na mtu, mimi sibili na mwenye tangazo, na dili na mtu aliyeniita kwenye tangazo, na mtu aliyechukua video, na dili na mtu ambaye anamtengenezea zile video clip, na ndio kitu ambacho nachobidi, na nakuja kuja maswali ya msingi kwenye tangazo. Kwa nini nimekuja kwenye tangazo lako, na hili tangazo lako baada ya kuja watu wamechukua video wamemtengenezea shoti, na kwa nini tangazo halipo mpaka sasa hivi kama haumo kwenye hiyo shoti?
Wakisema tangazo alipo, utachukua hatua gani? Utampiga mtu, utampeleka polisi, utafanya nini?
Hapo vyombo vya sheria tena vinafanya na mwanasheria wangu tena hapo, au mwanasheria wangu ambaye kasomea miaka minne sheria, watalumbana mahakamani.
E bwana, asante sana bwana. Una chochote cha kumalizia?
Mimi kwa kumalizia na washauri mashabiki au sisi hapa mashabiki ambao tumepata kidogo mengi ya kujua kama hivi na vitu vya akili tukiwa nyumbani, maisha ambayo tunajiita kwanza tuache chuki cha kwanza. Unapomwona fulani kiujumla kutoka juu kaja juu anaongea mpira wake, tusapotiane, tuachane kupigana shoti ambazo za chuki. Maana kumpigisha mtu shoti ni chuki, ana kificho. Ukisema nimekupiga shoti mimi nakuchukia, chuki. Kama sikuchukii siwezi kukupigisha shoti. Kwa hiyo kwa vitendo vilivyotokea hivi vya shoti, chuki, yaani tayari waliopigisha shoti wote wana chuki na mimi. Kwa hiyo chuki sio nzuri, hii ni mpira, football, tunataka tusapotiane, tubebane. Kama hata kama imetokea mtu imetokea bahati mbaya sehemu kitu shoti, unaachana nacho, lazima kuposti kumpigisha mwenzako shoti. Mbona maisha ya mpira ndio yako hivyo? Kwani vitu vingapi sisi? Mbona na video zao kwenye simu? Tuna video za hatari, mnazo video zao. Mbona siposti?
Hiyo hatari gani tena hiyo?
Mimi na video zao.
Mbona unataka kututisha? Hatari gani?
Mimi siwezi, mimi naelewa maana ya shoti, siwezi.
Yaani nataka kumaanisha hiyo hatari unaoisema ni nini? Yaani kwamba walifanya kitu gani mpaka ukawa na video za hatari hizo? Mandala unashtua watu.
Mimi sikiliza. Mimi naelewa masuala ya kimitandao. Mimi sio mshamba. Wanajifa wangu wamesoma, lakini operate, mimi nakwambia ukweli.
Lakini Mandala umesema wanazo za hatari za kwamba waweza kutupwa jela au hatari gani ambazo unazisema?
Wanajifa wangu wana elimu.
Ni kitu gani ambacho kime
Zao mimi na mavideo yao ya hatari tu, na nikaposti hapa mkashtuka nchi nzima. Ila mimi siwezi kufanya hivyo vitu kwa sababu naelewa mambo ya kimitandao, naelewa mambo ya kuchafuana, naelewa naishi kimitandao.
sasa hiyo picha ya hatari ambayo unaweza ukaposti nchi nzima ikastuka ni ya nani? Hata katika hao watu
Ndio hao watu wanaonipigisha mimi shoti na hatari zao kwenye simu, lakini siwezi kufanya hayo mambo.
wenyewe kwenye video walikuwa wanafanya nini?
Siwezi mimi kufanya hicho kitu wala kuzungumza. Mimi naelewa sheria za mitandao, mimi sio mtu wa hivyo.
Ila Mandala tubakie tu kusema ni hatari, yani una video za hatari.
Mbona fikiri kwa akili yako? Hebu za hatari. Eneo gani kuuliza kitu moja labda la msingi. Nataka kuuliza swali moja la msingi sana. Kwa akili yako hizi video ambazo zimepostiwa bila idhini yangu mimi, nikiamua nikapate sheria mimi na mwanasheria siwezi mahakamani, watu watakuwa hatiani. Hizi video za kunichafua, maana hizo ni kesi hiyo. Mimi nakwambia ukweli, ni kesi, sheria za mitandao hizo ni kesi. Kumposti mtu tukio la kumfedhehesha au la kumharibia bila idhini yake ni kesi, hauna kosea.
Kwa unaona unataka kulipiza na uachie mzigo ambao umesema ni wa hatari.
Hatuache tu kwanza kwenye kesi, mimi najua sheria za mitandao. Yaani mimi hiyo video nikiamua nitumie kutengeneza hela kupitia wao, naweza na kwa kulipiza. Nina uwezo wa kwenda kutengeneza hela kupitia mitandao wao wao, Pia vile kunaweza nikasema amenipigisha tangazo bila makubaliano.
Kwani Mandala, hizo video zilifanyika wapi? Ndio huko Mbinga au kuna zingine za papa mjini zimefanyika na za hatari zinatisha?
Video mkazi moja wale ndio waambie kwamba Mandala video zetu za hatari. Kwa sababu anajua kwamba kimitandao hawezi kufanya ujinga. Sababu anaanza kwenye simu na kuziangalia ili acheke tu basi.
Kwa kuna mtu akichukua simu yako Mandala anaweza kaa anashangaa vitu ambavyo kina Kaivo anavifanya, vitu ambavyo wamefanya kina nani ambao walikuwepo nao.
Mtalia kilio cha Mungu, mtalia kilio cha Mungu. Yaani tunakuwa kupata simu yangu utalia kilio cha Mungu. Ila mimi siwezi kufanya kitu, naelewa mambo ya kimitandao. Najua ni kesi. Umeona mama wafanya wao ningefanya mimi najua tungefikishana mbali, lakini kwa sababu na hao washanichomana kwamba huyu Mandala ni mtu wa kupuuzia, tunaweza tukafanyia hivi na akakausha. Angekuwa mtu mwingine asingekubali. Mimi nakwambia kweli.
Kwani Mandala hizo video wao wanajua unazo au wewe umezipata kwa siri? Maanake kama ni hatari, kwa nini wewe uko nazo hizo picha?
Kuna wengine wanajua ninazo, kuna wengine wanajua ila kama mimi moyo wangu wa mzungu kwamba na video zao za hatari na siwezi kuposti. Na angalia anacheka.
Da, bwana Mandala mimi nikushukuru sana, manake hapa hiyo hatari itabidi nikutafute mwenyewe niziangalie mwenyewe bila kuziposti, niziangalie mwenyewe nishangae kwanza.
Utafute wa muda wako nikuonyeshe utakuwa.
Kwa hiyo hizo picha ni za kutisha au ni uchafu?
Wewe jua tu na video za hatari, lakini siwezi kuposti video zao. Mimi najua mambo ya kisheria ya mitandao. Kitendo cha kuposti tu hizo zinakuwa kesi. Nilitoa tu mfano kwamba wao video zangu wameziposti ambazo za kunifanyia mimi kujaribia, ionekane mimi mtu wa ovyo, nitukane na Tanzania nzima nao. Maana hii nimetukana na mashabiki wote wa Simba nchi nzima. Simba na mashabiki wangapi? Nimefedheheshwa. Yaani kila sehemu naopiga hata mtaani huku nimefedheheshwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ningeposti video zao wao na mimi nianze kuposti za hatari. Wanajua jinsi uso wao. Lakini nataka niwaonyeshe kwamba sisi hatukuwa tumebana kwamba bwana una kitu changu cha kibaya, lazima nibebe mimi. Ndio nataka niwaonyeshe. Tunaweza kulipiza ubaya. Mimi siwezi kulipiza mtu ubaya hata siku moja.
Basi bwana, nikutakia usiku mwema.
Nashukuru.
Haya, poa.